Ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8, sote kwa pamoja tuwe tayari kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo, sensa kwa maendeleo. Wananchi wenzangu wa Chamboni, naomba sana itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8 sote tuwe tayari kuhesabiwa, kwani tutakapokataa kuhesabiwa tutapata athari kubwa sana. Nitazitaja athari mbili tatu, lakini na wengine watakazia, au sivyo? Kwa hiyo athari moja ya kutokuhesabiwa ni kukosa haki yako ya msingi. Nitatoa mfano hapa. Kwa mfano, ndani ya shehia yetu hii ya Chamboni, kama patakuwa pana watu 10,000, waliohesabiwa ni watu 7,000, serikali itakuwa ina takwimu ya watu 7,000. 3,000 hawa ikiwa hawajahesabiwa, wale watatuchukulia haki zetu sisi watu 7,000. Kama ni maji watatumia maji yetu, kama ni dawa watatumia dawa zetu, kama ni watoto ambao wako shule basi watatumia mabuku na vitu vingine vya wenzao, kwa sababu wao walikataa kuhesabiwa. Sasa kwa hilo tusiwe tayari, kila mmoja ahesabiwe ili aweze kupata haki yake. Lakini athari nyingine iliyojitokeza 2012, walio wengi walikataa kuhesabiwa, ikatusababishia majimbo yetu yapunguzwe, ikasababisha shehia zetu zikatwe zipelekwe Wete. Mjanaza imepelekwa Wete, au ilikuwa hatunao sie? Imepelekwa Wete. Mgogoni imepelekwa Wete, au sivyo jamani? Kwa athari ya hili naombeni sana na waombeni ndugu zangu kwa moyo mmoja na kuombeni, ikifika Jumanne sote tuwemo majumbani. Wale wakuu wa kaya, kama kuna baba kuna mama, baba ndio mkuu wa kaya, awepo majumbani akiacha vitambulisho vyote vinavyohitajika. Toa mashirikiano, jibu maswali kwa usahihi ili tupate takwimu za usahihi.
Ndugu wana Micheweni, pale mtakapohesabiwa, mimi nina matatizo kweli kweli pale kituoni. Nina askari wachache kwa sababu wananchi wa Micheweni ni wachache. Hilo ni kweli kwamba wananchi wa Micheweni ni wachache? Nyie si wachache? Kwa hiyo sisi tunapewa hiyo takwimu iliyopita kwamba askari mmoja anatakiwa alinde watu 300. Sasa askari mmoja wa Micheweni ni kweli kwamba analinda watu 300? Analinda watu wangapi? Zaidi ya 3,000, si ndio? Sasa tukahesabiwe ili na sisi pale tupate kuongezewa walinzi, kama vile wanavyokuja saa 12 ukaswali vizuri hapo, ukalala vizuri, ukajua kwamba maaskari wako wanapita, watapita katika kila eneo, kila kijumba wanapita kuhakikisha kwamba wewe umelala kwa amani.
Kwenye suala la sensa, jamani, ni muhimu kupindukia. Mfano, atoke mgeni huko aje amuulize DC, hebu nitaka uniambie watu wako ulionao katika shehia, kwa mfano ya Chamboni ndio tulipo sasa hivi, wanawake ni wangapi? Atasema wanawake nao chungu nzima, wanaume kibao, walemavu tele. Hawezi akajibu swala kama hilo kwamba nina wanawake kibao, wanaume chungu nzima, walemavu kibao. Haitoki jawabu hilo. Lazima atasema kama walemavu ni watu hawa na wanawake ni idadi hii na watoto wenye umri huu mpaka huu ni hawa na wakina baba ni hawa. Jamani, ina umuhimu wake. Ile hospitali tunayojengewa pale ya ghorofa sasa hivi, kwa takwimu tutakayoionyesha sasa hivi, inawezekana ikaambiwa hospitali kumbe haitoshi, tuone watu wa Micheweni, itanuliwe na kule ya ghorofa nyingine. Ni faida yako wewe utakaye kuwa na hospitali ile pale, akilazwa mtu wa kiungoni, wewe pale una juisi utauza, una chungwa utauza, una nini njugu utauza.
Nawaomba sana wenzangu wa Chamboni, Wa Micheweni mjini, Kwale, Shumba mjini na penginepo popote, twawaomba sana. Sensa kama ilivyozungumzwa kwamba ni dira ya maendeleo. Maendeleo yote yatakuwa hayapatikani kama ikiwa hatukushiriki kwenye sensa. Kwa hivyo ili hayo yawezekane, basi ni kwenda kujiandikisha kwa wingi kwenye sensa. Tusipokuja fanya hivyo, basi kuna hatari ambayo mbele yetu iko.